Naam, Simba Sport Club wekundu wa Msimbazi walianza kwa furaha, lakini humo katikati wakaumizwa, yaani wakawa na maumivu makubwa, ni baada ya kubamizwa sana. Lakini sasa wekundu wa Msimbazi Simba wanahitaji kumaliza kwa furaha leo. Simba Sport Club dhidi ya Coast Union wanahitaji kumaliza kwa ushindi na sio kwa maumivu tena kama walivyoumizwa hapo katikati. Wanahitaji kumaliza sasa huko mwisho kwa furaha kubwa pasipokuwa na maumivu. Sasa kocha Nasri Nabi, kwa sababu anatambua umuhimu wa mchezo wa leo wa Simba Sport Club dhidi ya Coast Union, ameamua kuja na kikosi hiki akiamini kuwa kikosi hiki kitaweza kumfanyia vizuri na kitaweza kumzalia matunda makubwa aweze kuibuka na ushindi, na ili hii iweze kupelekea Saido Ntibazonkiza aweze kuwa mfungaji bora na aweze kutoa kiatu cha msimu huu. Kwa hiyo kocha Robertinho amekuja na kikosi hiki akiamini kitamzalia matunda ya kutosha. Lakini nikukumbushe tu kabla sijakujuza kikosi hiki, nikukumbushe tu kwamba hii ni Sam Media Online TV. Kama hujaweza kusubscribe, nikusihi uweze kubonyeza alama ya kengele ili tuweze kwenda sambamba, ili hata siku nyingine uendelee kwa mtu wa kwanza kabisa kufikiwa na habari zetu za kimichezo kiurahisi kabisa pasipo taabu yoyote. Kocha Robertinho golini kabisa anaenda kumwanzisha Ali Salim, golikipa mwenye utulivu wa hali ya juu ambaye amekuwa na kiwango kikubwa sana, na golikipa huyu ameanza kudaka ni baada ya Aishi Manula kupata majeruhi makubwa sana, hatimaye akawa amekaa nje kabisa akiendelea kufanyiwa matibabu. Sasa golikipa huyu Ali Salim ameendelea kuaminika sana kweli kweli, ni kutokana na kiwango chake kilivyo kizuri. Ni golikipa mwenye utulivu wa hali ya juu, hana mapepe, hana mawenge, ni golikipa mwenye utulivu wa hali ya juu na ni mdakaji bora kabisa, ambaye golikipa huyu alikuwa ni namba 3. Sasa kiwango chake kimezidi kuwa bora sana sana kabisa. Kwa hiyo kocha Robertinho anatambua umuhimu wa golikipa huyu Ali Salim. Kwa hiyo leo anaweza kumwanzisha golini, yeye ndiye atakuwa golikipa atakayeweza kudaka. Lakini beki wa pembeni kulia leo atakuwepo Shomari Kapombe, mchezaji mwenye kiwango cha hali ya juu ambaye alikosa penalty katika upande wa klabu bingwa wakiwa katika hatua ya robo finali. Yeye ndiye aliyekosa penalty hiyo dhidi ya Simba Sport Club dhidi ya Wydad Casablanca. Shomari Kapombe ndiye aliyekosa penalty, lakini sio makosa yake, hiyo inatokea tu kwa mchezaji yote. Kwa hiyo Shomari Kapombe atakuwa katika eneo la mabeki wa pembeni kulia. Shomari Kapombe ambaye mpaka sasa yeye ana assist 7, ni mchezaji mwenye kiwango cha hali ya juu, atakuwa katika sehemu hiyo. Lakini beki wa pembeni kushoto atakuwepo Gadiel Michael. Beki wa pembeni kushoto atakuwepo Gadiel Michael, mchezaji mwenye kiwango cha hali ya juu na yeye pia ni mwenye utulivu wa hali ya juu. Atakuwepo katika sehemu hiyo beki wa pembeni kushoto Gadiel Michael, mchezaji kabisa mwenye kiwango cha hali ya juu. Lakini mabeki wa katikati atakuwepo Kennedy Juma ambaye naye kiwango chake kimezidi kuwa bora kabisa siku hadi siku, amezidi kuwa mchezaji bora mwenye kiwango cha hali ya juu na ni mchezaji mwenye utulivu kweli kweli ambaye hana papara, mchezaji ambaye anafanya vizuri sana katika klabu ya Simba Sport Club. Lakini Kennedy Juma hatakuwa pekee katika sehemu hiyo, atasaidizana na Henock Inonga. Huyu bwana mwamba Henock Inonga katika eneo hilo la ulinzi, yeye akizuia huwezi ukapita katika eneo hilo la mabeki wa katikati. Henock Inonga akizuia mpinzani asipite na hawezi akapita hata kwa namna yote. Tunaona mchezaji huyu ni jinsi gani na kiwango cha hali ya juu. Kiukweli Simba Sport Club wamepata beki mwenye uwezo wa hali ya juu katika eneo hilo la mabeki wa katikati. Henock Inonga ni mtu ambaye anazuia kweli kweli mpinzani asipite kwa namna yote. Kwa hiyo ni mchezaji mwenye kiwango cha hali ya juu. Kocha Robertinho anatambua umuhimu wa Henock Inonga, kwa hiyo atakuwa katika sehemu hiyo akizuia wapinzani wasiweze kupita hawa Coast Union. Lakini pia katika eneo la viungo atakuwepo Erasto Edward Nyoni. Huyu naye ana kiwango cha hali ya juu, ni mchezaji mwenye utulivu wa hali ya juu, asiyekuwa na mapepele wala mawenge kweli kweli. Atakuwepo katika eneo hilo Erasto Edward Nyoni, lakini hatakuwa peke yake, atakuwa akisaidizana na Jonas Gerald Mkude, mchezaji mwenye kiwango cha hali ya juu ambaye amekuwa amekaa sana benchi kwa muda mrefu, lakini sasa ni baada ya kiwango chake kurejea vizuri kweli kweli. Kwa hiyo kocha Robertinho anatambua umuhimu wa mchezaji huyu na ndio maana leo ameona aweze kumwanzisha katika kikosi hiki aweze kufanya vizuri, kwa sababu kocha Robertinho mpaka sasa ameshakwisha kutambua umuhimu na ubora wa mchezaji huyu. Kwa hiyo atakuwepo katika eneo hilo la viungo, Jonas Gerald Mkude akisaidizana na Erasto Edward Nyoni katika sehemu hiyo la viungo. Eneo hilo la viungo watakuwepo wachezaji hawa wawili wakionyesha manjonjo yao, maana ni wachezaji wenye hali ya juu na wenye utulivu kweli kweli.
Lakini eneo la kiungo mshambuliaji atakuwepo Saido Ntibazonkiza, Saido Ntibazonkiza, mchezaji ambaye mpaka sasa katika ligi kuu ana magoli 15, ambaye aliwafunga Polisi Tanzania magoli 5 na ana assist mpaka sasa 12 na amefunga jumla magoli 15. Ukijumlisha unapata jumla magoli 27, magoli 27, assist 12, magoli 15. Kwa hiyo ni mchezaji mwenye kiwango cha hali ya juu na yeye ndio yupo nafasi ya pili katika wafungaji bora katika ligi kuu ya soka la Tanzania, huku kabisa anayeongoza kuwa na magoli mengi ni Fiston Kalala Mayele ambaye ana magoli jumla 16, lakini Saido Ntibazonkiza yeye akiwa na idadi ya magoli 15, yani amebakiza goli moja tu aweze kumfikia Fiston Kalala Mayele. Kwa hiyo leo wanakimbizana kweli kweli, kila mmoja kati ya Saido Ntibazonkiza na Fiston Kalala Mayele leo wanakimbizana, kila mmoja anahitaji kutoa kiatu hiki. Kwa hiyo leo itajulikana baada ya dakika 90 kuisha kwamba Fiston kiatu ataweza kukitoa msimu huu au na msimu huu tena atakipoteza kama alivyopoteza mwaka jana na aweze kukichukua Saido Ntibazonkiza. Leo itajulikana baada ya dakika 90. Kwa hiyo eneo la kiungo mshambuliaji atakuwepo Saido Ntibazonkiza katika sehemu hiyo. Winga wa kulia atakuwepo Kibu Dennis Mwamba aliyewafunga watani wake Young African katika mechi ya dabi. Goli la kibabe kabisa. Alimfunga Mdaka Mishale Diarra. Huyu Kibu Dennis Mwamba ambaye kipindi cha nyuma alikuwa akikosa kosa sana magoli, lakini sasa amerejea na ataanza kabisa katika kipindi cha kwanza. Ni mchezaji mwenye kiwango cha hali ya juu, mwenye pumzi ya kutosha na mwenye spidi na ana uwezo wa kupita sehemu yoyote. Winga wa kulia huyu Kibu Dennis hana masiara, kidali cha nguvu, ukimwona lazima muogope. Kwa hiyo leo atakuwa katika eneo hilo la winga wa kulia Kibu Dennis, mwamba mkubwa sana kutokea katika klabu ya Simba Sport Club. Lakini winga wa kushoto atakuwepo Peter Banda. Peter Banda naye kipindi cha nyuma alikaa sana benchi, lakini sasa ameanza kurejea katika ubora wake. Winga huyu wa kushoto atakuwepo leo Peter Banda ambaye naye kiwango chake ni kizuri, siku hadi siku kimekuwa kikipamba moto sana. Peter Banda atakuwepo katika sehemu hiyo ya winga wa kushoto. Lakini eneo la ushambuliaji leo atakuwepo John Raphael Bocco. Najua mashabiki wengi wa Simba Sport Club watashangaa ni kwa nini Clatous Chama hajacheza. Clatous Chama hajacheza kwa sababu amefungiwa michezo mitatu. Ni baada ya kucheza faulu ambapo ilionekana ni ya makusudi dhidi ya Ruvu Shooting. Kwa hiyo Clatous Chota Chama mpaka sasa anatumikia adhabu, alifungiwa michezo mitatu, hawezi kucheza mpaka itakapoisha michezo hii mitatu. Kwa hiyo eneo la ushambuliaji hilo atakuwepo leo John Raphael Bocco. Japokuwa mashabiki wa Simba Sport Club wengine wamekuwa wakimkatia tamaa kwamba kiwango chake kimepotea sana, sasa hivi anakosa kosa sana magoli, lakini yeye ukijisahau kidogo na yeye anakufunga tu, anakuchomeka msumari. Ni kama Fiston Kalala Mayele, ukijisahau kidogo mwenzako anakuchomeka msumari, yani anakufunga goli. Kwa hiyo eneo hilo la ushambuliaji atakuwepo John Raphael Bocco. Kwa hiyo hiki ndio kikosi ambacho kocha Robertinho anakiamini na ameamua kuja nacho katika siku leo. Unaweza ukatuma komenti yako hapo kuhusiana na kikosi hiki kocha Robertinho ambacho amekuja nacho siku ya leo, nasi tutakujibu. Na nikukumbusha tu kama ni mpya katika channel yetu hii pendwa kabisa Sam Media Online TV, kama hujaweza kusubscribe ni kusihi tu uweze kubonyeza alama kengele hapo juu, yani uweze kusubscribe, kulike, kucomment na kushare mbalimbali, maana support yako ni ya muhimu sana kwetu sisi Sam Media Online TV, na ukifanya hivyo utakuwa umetisha sana. Langu jina naitwa Official Sam na hii ni Sam Media Online TV.